Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetang'ula amewaongoza wabunge kutoa risala za rambirambi katika boma la aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi mtaani South C jijini Nairobi. Wabunge hao wamemtaja Malulu kama kiongozi aliyepigania ajenda za elimu nchini kwenye nafasi yake kama naibu mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni. Malulu atapumzishwa tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu wa 2025 nyumbani kwake Malava, kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, hii hapa taarifa yenyewe.
We have the grief of losing two members at the same time. The last such tragedy that befell Parliament is when we had a plane crash in Marsabit and lost 5 members of Parliament and a bishop of the ACK Church. Today, Parliament is in a state of mourning, and we ask all Kenyans to pray for the souls of our departed colleagues as we pray for the souls of all other Kenyans who in one way or another have lost their lives, including the chairman of the Primary Heads Association, Mr. Nzioka.
And we've lost a very strong Catholic member who really opposed issues like homosexuality, issues of LGBT through the floor of Parliament. He pushed the agenda of moral values of the society, and that is where we met.
Malava wamepoteza, lakini Kenya pia imepoteza. Alikuwa ni wa karibu sana kwetu, tukiwa wabunge wa kwanza katika bunge la 13. Alitukaribisha hapa, alitueleza jinsi ya kufanya kazi. Tumestuka sana kama wabunge, na si bunge la kitaifa peke yake, hata seneti, kwa kumpoteza Mheshimiwa Cheptumo. Kwetu sisi ni kusema Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, na familia pia wapewe nguvu wakati huu mgumu. Kama wabunge pia tutasimama kwa pamoja tuhakikishe kwamba mwenzetu anapatiwa yale maziko ya kisawasawa, yale yanamtosha yeye kama mbunge.
Malulu was healthy. There was no sign of sickness. And that was the time he was doing his last tournament, because there were finals for his tournament that he had actually prepared. I went there as a friend, I went there as a colleague, and I also went there in my capacity as the chair of the departmental committee in sports and culture.